We are back again katika Chambu Chambu season ya kwanza episode ya pili. Kumbuka this is Lofy Todo channel ambayo ni channel ya entertainment na sports, nikiwa nakuletea video nyingine safi kabisa inayomhusu Edson Arantes do Nascimento, kwa jina maarufu zaidi Pele wa Brazili. Mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anatazamiwa na watu wengi sana kuwa mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye mchezo wa soka, akiwa ndo mchezaji pekee aliyenyakua kombe la dunia mara tatu. Pele alifanya hivyo mwaka 1958, 1962 pamoja na mwaka 1970 na kuweka rekodi hiyo ambayo kwa haraka tu naweza kusema haitakuja kuvunjwa. Wapo wengi ambao wanamtazamia Pele kuwa mchezaji bora kuwahi kutokea, wapo wengine ambao wanamtazamia Lionel Messi, wapo wengine wanaomtazamia Maradona, wapo wengine wanaomtazamia Cristiano Ronaldo na wapo wengi ambao wanamtazamia pia Ronaldo de Lima. Hivyo basi mjadala huu ni kidogo una changamoto nyingi, lakini nitaangalia vigezo vitatu tu ambavyo vinaweza vikawa vinamweka Pele kama mchezaji bora kuwahi kutokea katika historia, au pengine na zile kashfa nitakuwa nikizizungumzia hapa kuhusiana na Pele kuwa na sifa asizozistahili. Hivyo basi nitakuwa nikizungumzia vitu vitatu: statistics za Pele, uwezo binafsi wa Pele pamoja na kombe la dunia ambalo ndo kinachomweka juu zaidi ya wachezaji wengine wote ambao wanatazamiwa kuwa ni wachezaji bora kuwahi kutokea kwenye mchezo wa mpira. Stats nyingi za Pele haziko accurate sana ukilinganisha na wachezaji ambao wanacheza hivi karibuni au miaka ya karibuni, kutokana na kwamba kwa kipindi kile watu wengi walikuwa wanashindwa kukeep tracks ya records za mpira. Pele alicheza Brazil kabla hata haijakuwa na ligi ya kuu ya Brazil, kulikuwa tuna mashindano ya kiwilaya, ya kimkoa ndio alikuwa anafanyika kule. Kwa hiyo rekodi zake nyingi hazina usahihi. Pele ana rekodi ya kufunga magoli 1283 ndani ya michezo 1368. Ndiyo magoli mengi zaidi kuwahi kufungwa na mchezaji mwingine yoyote aliyewahi kutokea. Rekodi hii inakandamizwa na watu wengi sana, huwa wanasema kati ya magoli hayo magoli 752 tu ndiyo sahihi. Mengi ya magoli haya yakiwa yamefungwa kwenye mechi ambazo hazikuwa official, mechi ambazo zilikuwa ni exhibition wanaita, na mechi ambazo zilikuwa ni friendly matches. Nikizungumzia mechi unofficial ni mechi zile ambazo Pele alikuwa anacheza kama wanaita chandimu, kwa sababu Pele alikuwa anacheza mechi akiwa kwenye jeshi, akiwa kwenye mamluki kwenye timu nyingine kabla hata ligi ya Brazil haijaanza. Hivyo basi rekodi ya magoli yake karibu 526 inasemekana kuwa sio magoli halisi. Kistats anakuwa yuko juu sana kimagoli. Sidhani hata kama Lionel Messi ameshafikisha magoli haya, sina uhakika na Ronaldo, lakini naye nahisi hajafika magoli 752. Lakini kwa haraka haraka napoangalia wachezaji wawili watakapokuwa wanamaliza mpira watakuwa wanamaliza na magoli pengine karibu haya au wanaweza wakayafikia na kuyazidi. Nikitoka hapo Pele watu wengi wanamkosoa kwamba alicheza katika timu ya Santos, timu ambayo ilikuwa ina uwezo mkubwa sana ukilinganisha na timu nyingine zote. Kwa mfano Santos walikuwa na uwezo wa kushinda hata mechi moja goli 11, Pele anaweza kushinda mechi moja goli 8, goli 5. Hivyo watu wengi sana wamekuwa wakikosoa hilo kwamba alicheza kwenye ligi ambayo haina ushindani na ligi ambayo Santos alikuwa yuko juu sana. Na kuna mwaka mmoja ambao Pele alicheza vibaya sana, msimu huo alishinda magoli 34 katika mechi 84. Ndio ilikuwa msimu wa kwanza kabisa wa ligi ya Brazili kuanzishwa rasmi kama ligi. Nikiachana na stats za Pele, naenda moja kwa moja kwenye kombe la dunia. Nikizungumzia kombe la dunia nitazungumzia rekodi mbalimbali ambazo wachezaji wameziweka kwenye kombe hilo. Nikianza na rekodi ya magoli mengi kuwahi kufungwa, rekodi hii inashikiliwa na mchezaji Klose wa Ujerumani, huku kwa Brazili mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye kombe la dunia kuliko mchezaji mwingine yoyote ni Ronaldo de Lima. Nikizungumzia rekodi ya magoli mengi kwenye tournament moja au kombe la dunia moja, rekodi hii inashikiliwa na Fontaine, ameshinda magoli 13, na kwa Brazili mchezaji ambaye kushinda magoli mengi kwenye kombe la dunia moja ni Ronaldo de Lima ambaye alifunga magoli 8. Ukizungumzia mechi nyingi kucheza kwenye kombe la dunia na kushinda, rekodi hiyo anaishika Cafu kwa Brazili ambaye ameshinda mechi 16 kwenye jumla ya mechi za kombe la dunia ambazo amecheza. Ukizungumzia magoli ya Pele binafsi kwenye kombe la dunia, 1952 alishinda goli 6, 1962 alishinda goli 1, 1966 alishinda goli 1 na 1970 alishinda goli 4, huku akiwa hajawahi kuwa mchezaji wa kushinda Golden Boot ya World Cup, yani hajawahi kuwa mfungaji bora wa World Cup. Pia kuna changamoto nyingine ambao wanampa Pele katika uwezo wake pia kwamba alikuwa anacheza na wachezaji wazuri sana. Namzungumzia wachezaji kama Djalma Santos, ni legend beki huyo wa Brazili, Garrincha, Zito, Didi, Pepe na wachezaji wengine wengi. Nikitoka hapo nikija kwenye uwezo, Pele kwa ukweli ni mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha uwezo wa kipekee akicheza mpira. Alikuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi sana, alikuwa na uwezo wa kuassist pia. Uwezo wa kuassist ulikuwa ulijidhihirisha miaka ya nyuma ambapo alivyokuwa anazidi kuwa mtu mzima, alirudi nyuma kidogo akawa hachezi kama center forward, akawa anacheza kama second striker akisaidia kumuassist forward wa mbele akiwa anatoa assist nyingi sana. Hivyo kwa uwezo wa kufunga, kuassist, Pele alikuwa yuko vizuri. Pele pia alikuwa na uwezo mzuri wa kudribble past defenders na uwezo wa kupiga pasi vizuri, uwezo wa kushuti na uwezo mkubwa kwa ujumla alikuwa nao, tofauti na wachezaji wengi sana ambao wanacheza mpira hivi sasa hata kwa kipindi kile pia. Nikimaliza na uwezo, kwa sababu siwezi nikazungumzia uwezo sana, uwezo ni kitu ambacho anaweza akazungumza mtu ambaye amemtizama Pele. Nitaenda moja kwa moja kwa watu ambao wanasema Pele ni mchezaji bora kuwahi kutokea, wanaangalia nini? Cha kwanza kabisa watu walichokuwa na shushia Pele wanasema ligi aliyokuwa anacheza ilikuwa ina quality ndogo sana, lakini kwa kipindi hicho inaonekana ndiyo ligi iliyokuwa bora duniani. Pele akiwa anacheza Santos, Santos alikuwa anaweza kucheza na Benfica, AC Milan na kuwafunga kwenye fainali za michuano ya kidunia, hivyo kuonesha uwezo mkubwa sana na kwamba ligi hiyo kwa kipindi hicho ilikuwa ni bora kuliko ligi ya Ulaya. Hivyo Pele, kama ligi hiyo ilikuwa ni ligi bora, basi watu waliokuwa wanacheza nao au against nao pia walikuwa ni wa ubora. Ni kama vile ukichukulia kwa sasa hivi picha ya ligi ya Uingereza au Spain, huwezi ukasema kwa baadaye ilikuwa ni ligi mbovu, kwa sababu timu zote pale zina ushindani. Kwa hiyo pia watu wanazungumzia hilo. Watu wanaosema Pele ni mchezaji ambaye alikuwa anabebwa na wachezaji wengine, ma legend wengine waliokuwa wanamsaidia sana, nalo pia watu wanalikosoa kwa kusema kwamba ukizungumzia ma legend, hata Messi anacheza alongside ma legend, Ronaldo amecheza alongside ma legend, Ronaldo de Lima amecheza alongside ma legend, hata Maradona pia amecheza alongside ma legend wake kiasi fulani. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ni mchezaji ambaye alibebwa na malegend waliokuwepo Brazil kwa kipindi kile. Ukija kwa uwezo wa kufunga, binafsi sidhani kama kuna mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga kama Abedi Pele. Ni kwamba kwenye mechi 14 alizocheza za kombe la dunia, Pele alifanikiwa kufunga magoli 12. Wastani huu ni mzuri sana. Pengine angecheza lile kombe la dunia 1962, Pele angekuwa amemaliza, amevunja rekodi, ameweka rekodi yake ya magoli pale ambayo watu wangekuwa na hangaika kuivunja mpaka leo katika kombe la dunia. Na ukizungumzia kuhusu kutokuwa kuchukua Golden Boot ya kombe la dunia, basi hiyo argument unakuwa unaitoa kwa sababu inakuwa ni weak sana, kwani Lionel Messi, Cristiano Ronaldo ni wachezaji ambao hawajawahi kuchukua Golden Boot ya kombe la dunia. Namzungumzia Cruyff pia, hata Maradona hajawahi kuchukua Golden Boot ya kombe la dunia, na hata mchezaji Di Stefano ambaye watu wanamchukulia kama legend mwingine, lakini hakucheza hata kombe la dunia lenyewe. Cruyff naye pia hakuwahi kuwa mchezaji bora katika kombe la dunia. Hivyo pengine Pele kweli ni mchezaji ambaye hakuwa ya wa kawaida. Mwisho kabisa naweza kuimaliza video yangu hii kwa kuongea maneno machache kwamba nimempenda sana Ronaldo, Cristiano kwa muda mfupi, lakini nikaja nikawa nimevutiwa na uchezaji mpira wa Lionel Messi, na katika macho yangu naamini ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea katika mpira.
Nachomweka tofauti na Pele ni kwamba Pele alicheza mpira sawa, hata kama alikuwa anacheza na watu wazuri, lakini ulikuwa ni primitive. Pele alikuwa ni mbele ya muda wa kipindi anachokicheza, wanasema ahead of his time. Kwa hiyo alikuwa na uwezo ambao sio wa kawaida, lakini kwangu mimi binafsi nitamweka nyuma kidogo kiuwezo na Lionel Messi, kwa sababu Lionel Messi ni mchezaji ambaye anacheza mpira kwa kasi kubwa sana, tofauti na wachezaji wengine, ana spidi ya hatari sana. Pele alikuwa anacheza mpira kwa kasi, lakini hakuwa na kasi ya Messi. Hata Maradona pia hakuwa na kasi ya Messi. Na ninapozungumzia kasi, sisemi tu kasi ya kukimbia mbio kama Mbappe, no, kasi ya kufanya kila kitu. Messi anafanya kila kitu kwa haraka. Hivyo mimi ndo naona ni mchezaji wangu bora kwa kutokea. Lakini hii ilikuwa ni clip ya kuonesha tu argument ambazo wachezaji, watu ambao wanaamini Pele ni mchezaji bora kwa kutokea, wanazungumza nini juu yake, na zile critics ambazo wanapata basi zina uongo na ukweli wake kiasi fulani. Nikukumbushe tu kusubscribe na kulike, kudrop comment kwenye video, kutoa support ya maoni pia inasaidia, na nitashukuru sana kwa video yangu ya kwanza ambayo niliposti jana, watu wakionyesha support. Support ikiendelea basi nitakuwa nikidrop video kila